Wabongo mwanangu, wabongo ukitaka kufanya kitu saa 4 mwambie saa 2. Lakini ukimwambia saa 2 afu kitu inafanya kwa saa 2 lazima akufelishe.
Sasa mwanangu, mtoto wa kiume mwe mniambie wewe, mtoto wa kiume anachukua muda mrefu wapi mpaka aseme ashindwe kujiandaa?
Ah.
Maji si dakika moja tu, nguo yenyewe unaifanya hivi, mafuta unapakia kwa chini huko.
Wewe kuna watu wa kiume wenzako wanajua kuwa slow. Wewe si unakumbuka hata siku ya director alipokuja? Atuambia saa 2 kaja saa ngapi?
Bwana.
Saa 6 kama sio saa 7 hivi.
Ah,
Kwa hiyo yani sasa hivi watu wa kiume sio kwamba eti wana haraka vile ya nini, hamna. Wako slow kinoma. Baba tuvumilie tu.
vitu kama hivi vinanikera mwanangu.
Na hata kwa tunakoenda, unajua watu wanajua kabisa sisi ni wabongo, kwa hiyo hawata mind.
Ah, unaweza ukaenda kule ukakuta nao hawajaanza vile vile.
Ah. Wewe yani lazima tu kitu yani mbongo labda umwambieje, sikia, mkihudhuria hapa kila mtu atapata shilingi kadhaa kadhaa.
Bongo mani.
Hapo watu wanaenda hata watu kwa wakati, kwa mtu anataka wahi kupata hela.
Ukitaja muda watu wanafika mapema. Eh,
Ila umwambie tu njoeni, afu akijulikana kinachopatikana ni nini?
wito tu.
Ay.
Achakaa.
Sio mchezo. Tena bora hata wanaume kidogo, wanawake ndo kabisa. Ni kama zama hapa anaweza akaenda hadi babani akasahau kupaka wanja akarudi tena ndani.
Sema ulivyozungumzia swala la wanawake hapo, umenikumbusha kitu mwana. Ujue mi nataka ni mbwage mwanangu ule demu. Amin, nataka nimbwage.
Acha mambo yako, umesikia?
Ah, Pinki mi namwacha kweli tena mwanangu.
Mwanangu, umesikia? Sasa hivi mwanangu mpata mwanamke ambaye anakukubali kazi sana. Kwa hiyo kama demu anakukubali mwanangu, bora hata na nini uendelee naye.
Hamna shida, sio kunikubali. Yaani sawa unanikubali, lakini je, unakuwa unaelewa vipengele au unakuwa tu unanikubali leo unanikubali tu basi?
Binadamu mapungufu ni kawaida. Kwa hiyo sasa kama vitu vidogo vidogo hivi mnakuwa mnaelekezana, mnaviweka sawa, maisha yanaendelea. Lakini ukisema tu changamoto kidogo tu mnaachana, changamoto kidogo tu mnaachana, dunia hii hutakuwa na mwanamke yeyote, kwa sababu unaweza kukuta huyo unayemwacha ukaenda kuvamia mwingine huyo. Hey, ukajuta hata huyo uliomwacha kwa nini umemwacha. Na ukataka kumrudia tena haumpati na watu wengine wameshamuwahi. Kwa hiyo kuwa makini sana.
Wewe anko uelewi mwanangu. Yaani uelewi jinsi mimi ninavyoishi na ule demu. Kuna muda naona sawa. Ila sasa kuna muda anaona kama anazidisha afu anasahau mimi nipoje, yani anakuwa kama anioni. Ah, yule demu anavizinga bwana.
Kuhusu, ngoja nikwambie kuhusu unajua mapenzi jinsi yalivyo bwana, vitu kama hivyo ni kawaida.
Ai.
Vitu hivyo vya mtu yani kuwa makini na wewe, kukuoneaonea wivu labda nini, sio usiseme kama kazidisha. Siku akiacha kukuonea wivu ujue ameshapata mtu mwingine.
Ah, nakuomba hela, naomba sana hela. Sasa wewe mtu unakuja una shida sawa. Kama sina je. Afu anaomba omba omba tu, anaomba omba tu. Wewe unashindwa kutulia. Tulia mimi nipate nikupe. Sasa wewe unaomba omba tu, unaomba omba tu, unaomba omba nini bwana? Ah, mimi bwana kwa kweli hapana.
Anaomba sana hela.
Anaomba sana hela ndugu yangu. Mara oo hela saluni. Hajakaa kidogo sijui anataka nguo, sijui nini nini, ukichanganya na mawivu. Ah, basi nakuwa naona huu bwana huu.
Sema Pink yule demu mzuri, unajua yule.
Ai,
Kali sana yule.
Pinki yule mkali. Umeona bwana?
Ah, ni kweli.
Na mimi namwambiaga we ni mzuri.
Sana.
Yaani usijione vipi wala vipi, we ni mzuri. Na ilikuwa kama bahati mwanangu nimempata.
Kwa hiyo yule pale yule. Kwa mfano akiwa na nanio. Unajua kila demu bwana ana kima chake cha kuomba omba, unajua? Sasa yule mtu kama Pink yule tuseme yule kuomba sana anakuomba bei gani?
Ah, yule akizidi sana labda ifike kwenye laki.
Laki.
Eh, ila anachezaga chezaga huku huku tu 30 20 50. 30 20 50.
Na hiyo kidogo si anakuwa anakugeagea muda, sio kwamba anakuomba haraka haraka, yani jinsi ya uombaji wake anaomba ombaji.
Ah, unaweza ukampa wiki hii. Anatulia kama wiki moja, anajikuta kama kapotezea. Wiki ijayo baba wewe ujue tena tatizo lingine hapo linahitaji 40,000. Umeona? Anatulia wiki mbili. Wiki inayokuja tatizo lingine sijui linahitaji 50,000. Umeona? Ah. Sasa mimi nakuwa nachoka mwanangu. Akaona kwa kama mapenzi na alipia mshahara rafiki yangu. Sasa ndo nini?
Pink si yule demu wako mweupe yule mzee ana sura fulani hivi.
Eh, Mweupe yule ana kama kimwanya hivi.
Ana kimwanya hivi na midomo fulani hivi safi.
Kwamba ushai kumleta bwana anko na wewe umemsahau bwana, mimi nishai kumletaga hapa.
Ndio, unajua mtu kidole.
Ah.
I say Pinki. Kwa hiyo unakuta wiki mbili anakuomba 50,000.
Nishai kumleta bwana. Afu wewe si anapenda mambo ya umodo, ujue kile ndo kinachomkosa. Mimi naambia wewe unapenda ya mambo, ila ya mambo tulia kwanza, haya mambo anahitaji bajeti na nini na nini. Yeye anapenda sana mambo ya umodo. Unajua yeye anapenda unyamwezi kuvaa vaa nini. Unajua zi. Sasa one time mimi bwana nakuwa nachoka bwana. Unanifanyaje mambo kama hayo bwana?
Sasa hapo umesikia? Hapa sasa wewe kama kitu cha kufanya hapa. Unajua hata kama kitu ambayo wewe unakishindwa kiuhalisia ule au kitu ambacho tunaona kinakukera, unakuja kuangalia kama hivyo, wewe anakuboa, anakuzingua, anakutoboa toboa vizinga vya ajabu ajabu. Kiukweli kibinadamu inachosha. Inachosha. Sasa ili sasa uendelee kuishi maisha vizuri, huyo mtu anatakiwa uhakikishe asiwe mbali na wewe hata kama ukimwacha.
Ani?
Yaani usimfanye awe mbali na wewe hata kama ukimwacha. Na kitu cha kufanya pale, kwa sababu yule Pinki mimi sio kwamba eti na mazoea naye kihivyo, wala hana mazoea na mimi. Si ndio?
Ah, yule si ndio shemeji yako yule? Sema ndio hivyo miaushe, mimi nitamtupa mwana.
Lakini mazoea na mimi hana, mazoea mimi ana. Yaani pale kwa mfano. Yaani yule kwa mfano.
Mimi namtupa serious, namvumilia tu baba akiniomba hela tena mara ya mwisho.
Wewe yule pale wewe umtupe, mtupe.
Namtupa.
Sema usimtupie wapi huko wapi, mtupie hata kwangu. Kwa sababu yule pale kwa mfano mimi hajanizoea sana. Kwa mfano mimi nani nikimcheki yule hawezi kunisema ile kwamba wewe huyu mimi.